Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze mambo matano ambayo wanawake wanayafanya yanasababisha upungufu wa nguvu za kiume kwa waume zao. Sasa jinsi wanawake wanavyosababisha upungufu wa nguvu za kiume kwa wenzi wao. Nafikiri sio jambo geni kwako kusikia mwanaume ana upungufu wa nguvu za kiume au kusikia tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini ukweli ni kwamba sio wote wanaotajwa au wanaosema na tatizo hilo ni kweli wana hilo tatizo. Walio wengi huwa wake zao ndio tatizo. Kwa nini nasema hivyo? Tukiwachukua watu 10 ambao wanasema wana tatizo la nguvu za kiume, 8 kati yao ukiwauliza, je, umewahi kwenda hivi? Atakwambia ndiyo, nimewahi. Vipi, ulionaje hivi? Anakwambia si kule mambo yalikuwa ni amazing kabisa. Sasa kama ni amazing, inakuwaje nyumbani mambo yanakuwa ni mabovu? Nafikiri nilivyosema hivi mmeelewa. Yaani unakuta mtu ameshaenda kwa kina Mwajuma Ndala Ndefu. Sasa kwa Mwajuma Ndala Ndefu mambo yamenyooka, lakini nyumbani mambo ovyo. Kwa nini? Huyu mtu hana tatizo. Kwa sababu kama angekuwa na tatizo ilibidi kwa kina Mwajuma mambo mabovu, nyumbani mabovu. Lakini kwa Mwajuma mambo safi, nyumbani mabovu. Kumbe tatizo liko nyumbani. Sasa yako mambo matano ambayo wanawake wanayafanya yanasababisha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Jambo la kwanza ni usafi. Wengi sana ukishakuwa unamtafuta tafuta pale, anakuja yuko smart balaa. Mtoto kaoga, mtoto kapendeza, mpaka unasema ewa, huyu ndio anayemtaka, huyu ndio awe mke wangu. Mpeleke nyumbani. Ukifika nyumbani utakuta sufuria iko kitandani, ufagio utakuta uko mezani, matakataka aliyochambua mboga jana au juzi utakuta yako pale, vyombo havieleweki, yuko ovyo, mwili wake mwenyewe taflani. Yeah, mwanaume utashawishika, utakuwa na hamasa ya kushiriki tendo la ndoa na huyu mtu? Hamna, hamna kabisa. Sasa kesho utakwambia, wewe, hakuna. Mwanamke ni mchafu. Mwanamke jitahidi kuwa msafi. Sasa muhimu sana. Jambo la pili ni kauli. Sasa ukishakuwa mchafu au kasoro zako zingine, unaanza makauli yako. Mi utanithamini wa nini? Uko kwa malaya zako, sijui nini na nini, maneno kibao. Mwanaume unayemwongelea hizo kauli atakuwa na hamasa ya kushiriki tendo la ndoa na wewe? Hamna, hamna kabisa. Ukifika mwanaume umefika kwa Mwajuma Ndala Ndefu, unapokelewa na maneno mpaka unasema ewa Mungu, huku ndio peponi, huku ndio mbinguni, huku. Nyumbani unahisi kule ni motoni kule. Huwezi kwenda nyumbani. Hata kama utakwenda nyumbani hutakuwa na hamasa ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo wanawake, jaribuni sana kuwa na kauli nzuri, na hasa hasa kauli kwenye hili jambo lenyewe. Unakuta siku hiyo mume wako amerudi nyumbani kachoka, hayuko vizuri. Sasa ndio unamlazimisha bana, leo anakwambia bana, leo siko fiti. Utakuwa ushatoka kwa malaya zako, ushafanya sijui nini, maneno kibao. Unamfrustrate mume wako. Kesho hana uwezo wa kushiriki tendo la ndoa. Unaanza kwenda kwa mchungaji. Mchungaji, naomba niombee, mume wangu kakimbia nyumba, mume wangu sikafanya nini? Hajakimbia kwa sababu ya hivyo. We mwenyewe na mdomo wako. Chunga sana mdomo. Mara nyingi sana vitu vinaharibika kwa sababu ya kauli zetu. Lakini jambo lingine, ujuzi. Nafikiri ni mashuhuda. Watu wengi sana ambao mko ndani ya ndoa ni mashuhuda. Ukishamchukua mtu kakaa naye ndani ya ndoa, habari imekwisha. Ule ujuzi, ule janja janja, sijui nini, kuisha habari. Sasa mnakuwa mnafanya kimazoea, hakuna ujanja, hakuna utaalamu. Kumbe mwanaume alivutiwa akamchukua huyu mwanamke kipindi kile kwa sababu mtoto alikuwa ewa, huku kachumbari kidogo, huku pilipili, huku hivi, huku hivi, unasema hey, huyu anafaa. Unafika nyumbani imekata, ugali maharage kila siku, ugali maharage, siku nyingine ugali na chumvi. Ha! Mwanaume huyo, mwanaume atakimbia, mwanaume huyo atakutana na Mwajuma Ndala Ndefu, mtoto anakupepea, maji ya kuoga yanawekwa iliki, atakukumbuka. Tekea ujuzi. Jambo lingine ni gubu. Sasa mwanaume sio kila siku mtu akupata. Kuna siku anakosa.
Lakini ukikosa kwa mke ni kesi. Au mwanaume umefanya jambo ambalo sio sawasawa, mke ni kesi, anakununia wiki nzima, mambo hayaeleweki. Je, mwanaume atakuwa na hamasa ya kushiriki tendo? Hakuna. Kesho mme wangu kalogwa, mme wangu kafanya hivi, kafanya. Mchawi ni wewe mwenyewe kwa gubu zako. Sawa sawa, achana na gubu, kwa sababu ulishaamua kusema huyu anakuwa mme wangu, mchukue hivyo hivyo. Amepata mpende, hakupata mpende, alikifanya vibaya, take care of him, kwa sababu ndio wako mwenyewe. Lakini ukianza hizo maneno utalala dolo. Ya mwisho ni usaliti. Wanaume tunaumia sana tukiona mke wetu au mwenza wetu amesaliti kambi. Yaani hicho ni hakuna mwanaume anaweza vumilia. Sisi tunasaliti afu mambo ni poa, lakini wewe saliti mambo hayaeleweki. Sasa mume akisha kuwa kichwani kwake anagundua kuwa mke wangu amesaliti, ile hamasa ya kushiriki tendo la ndoa inakwisha ndani yake. Sasa anakuwa anakuona tu kama kipande cha muhogo uliokauka hapo. Sasa utaanza kujiuliza imekuwaje, imekuwaje, kumbe kuna usaliti uliofanya hapo katikati. Kwa haya mambo matano ni mambo ambayo wanawake mnayafanya home, yanasababisha wanaume wenu wanapoteza kabisa uwezo wa kushiriki tendo la ndoa. Na ukweli ni kwamba huko nyumbani wanakuwa ovyo, lakini kwa kina Mwajuma ndala ndefu mambo ni moto. Sasa huko nyumbani mambo ovyo, kwa kina Mwajuma mambo ni moto. Sasa na kule kwa kina Mwajuma mambo yakishakuwa na pamba moto, unakuta hata kidogo ambacho mume anapata kinaenda kwa Mwajuma ndala ndefu. Unaweza kusema oh, Mwajuma kamloga mume wangu, Mwajuma kaniibia mume. Hajaiba. Hajaiba. Ila wewe mke ndio umesababisha kwa mambo yako haya matano. So take care, kuwa serious kwa sababu umeshaamua kusema nataka kuishi na huyu mtu. Kuwa serious, kuwa msafi, kuwa na kauli nzuri, zile ujuzi aliyokupenda pale kwenye 6 kwa 6, kuwa hivyo tena, ikiwezekana ndo unajumlisha kila siku. Lakini achana kabisa na issues zinazoitwa gubu. Hata kama mume amekukosea kwa kiasi gani, msamehe, maisha yasonge mbele, lakini never cheat. Usije uka cheat kabisa. Ukifanya haya mambo, ukayaacha haya mambo, nakwambia utaona mume amenyooka hivi, na kila siku badala ya unaona mume anaenda 5, 6, 7, 8, 20 atafika. Lakini ukishakuwa na haya mambo, sekunde kwake ni nyingi. Mtatafuta dawa, mtapaka mikongo, mwishoni mwanaume wako atakufa, atakufa kwa madawa haya ambayo tunawauzia haya madawa, madawa, madawa. Mwishoni anamwathiri, anapata shida, kumbe alikuwa hana shida, ila mke ndio ulikuwa unasababisha hicho kitu. Nafikiri tumeweza kuelewana vizuri kuhusu hicho kipengele hapo. Nimeamua kukisema kwa sababu naona trend ya wanaume kutafuta dawa ni kubwa. Mwanaume akishaona na hilo tatizo, mbio kwa mganga. Dokta bwana, nina hii shida bwana, mtatupa hela, lakini ukweli wanawake wenu ndio wanasababisha. Ndio maana mnakunywa dawa hamponi. Unataka kusema dawa zako mbovu. Dawa sio mbovu. Mke tatizo. Ukitaka kujipima kabla hujanywa dawa, nenda kwa Mwajuma ndala ndefu. Unaona umenyooka. Sasa wewe unaumwa. Kama kwa Mwajuma uko vizuri, hauumwi, ila huyu uliye naye ndio tatizo. So take care. Sihamasishi uzinzi hapa, lakini nasema hali halisi. Na nyinyi wanawake mjue kabisa kuwa mkiwa mnafanya mambo yenu huko, mnasababisha wanaume wenu kuwapata wakina Mwajuma ndala ndefu, wale ambao wanawatekea. Sasa kesho mnaanza kulalamika tena, oh babu nisaidie na nini na nini. Hatuwezi. Asanteni sana kwa muda wenu, nafikiri mmeweza kunisikiliza vizuri. Ikiwa na jambo lolote naweza la kuongezea, hebu type hapo. Najua mnaangalia video wakati mnasoma comment. Na wewe weka za kwako pia tuelewe. Na wewe kitu gani unahisi wanawake wanafanya kinasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, natakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.